Hello dear brothers and sisters, hapa ndugu yenu Faris AlHajri. Tabia tatu ndio zinaweza zika destroy society, zikaweza kudestroy family, zikaweza kudestroy, kuharibu nchi au kuharibu binadamu. Hizi tabia tatu, ya kwanza tataruf, extremism. Ya pili wivu. Ya tatu kuingiliana. Na ajili kila binadamu akajitahidi kadiri anavyoweza kujiepusha na hizi tabia tatu mbaya, zinaleta matatizo kwa binadamu na zinaleta vita, mpaka tumegundua, tunajiuliza nani anapigana na nani, nani anaua nani, nani analeta vita na nani, nani anamuumiza nani, nani anachukia nani, kwa sababu ya nini na kwa kutaka nini. Leo dunia imekuwa ndogo sana, imegeuka kama vile village ndogo. Leo binadamu miliari 7.5. Leo binadamu japokuwa wamekuwa wengi duniani, lakini dunia imekuwa ndogo sana sana. Imekuwa ndogo ajili ya technological advance, imesababisha watu kuweza kujuliana hali na kuonana na kusikilizana na kuweza kupata communication. Imekuwa dunia ndogo, imekutanisha north na south, imekutanisha east na west. Leo dunia imekuwa ndogo ajili kuna message kwa binadamu kuamini kama kila mmoja ni sasa ni yeye kujiuliza, what is position yako, mahamu yako ni nini kwa kuweza kuifanza hii dunia. Ni dunia ni ya maajabu. Dunia popote utapokuwa, nature ni nzuri ya ajabu, ikiwa ni kijani ya miti, maua au pori, au ikiwa blue ya sky, au ikiwa grey ya mawingu, au ikiwa nyeupe ya barafu, au ikiwa brown ya jabalini kavu, au ikiwa golden dhahabu ya mchanga wa desert. Dunia yote ni nzuri ya ajabu. Dunia ni nzuri, lakini binadamu ndio analeta matatizo. Na kila binadamu akijiepusha hizi tabia tatu, kuachana nazo, basi dunia itazidi kuwa nzuri sana. Na sisi upande wetu tunajitahidi ajili tunaamini kila binadamu anaweza akafikiwa kuwa na afya zote, nguzo nne za afya: afya ya kimwilini, afya ya kiakili, afya ya ki emotional nafsi, na afya ya kiroho. Na tunaomba kila mmoja ajitahidi na yeye pia kuamini kama hizi tabia tatu, kila mmoja aseme mimi sikubali kufuata hii tabia. Na society haiwezi kabadilika, binadamu hawatabadilika kama binadamu hakujibadilisha mwenyewe. Basi tuanze mabadilio hayo kwa kila umoja aamini kujiepusha hizi tabia tatu. Leo dunia ni nzuri sana, na tuamini kama binadamu sio ndio adui wa binadamu. Ajili adui wetu mkubwa ni maradhi yanayotuumiza vibaya, yanayotuharibia kila kitu. Leo hii coronavirus imekuja ni ya tano katika ulimwenguni, Katika tarikhi imeanzia mwaka wa 2003, ni ya tano imepiga duniani na imesababisha matatizo makubwa, ekonomi nyingi, watu wamekosa makazi na italeta zidi matatizo makubwa zaidi. Je, tusubiri coronavirus ya sita ije isafishe nusu ya population ya ulimwenguni au iharibu yote binadamu aliyojenga katika miaka yote? Basi tupigane na vita na hii coronavirus inayosababisha matatizo kwa binadamu, sio binadamu kwa binadamu. Tuwe wamoja, mkono kwa mkono, wamoja popote alipokuwa binadamu. Tusichague dini au kabila au madhhabi yake au rangi yake au sura yake au mali yake au nguvu zake au yoyote au culture yake. Ni binadamu, sisi wote ni wamoja, tuzidi kusikilizana. Tuchukulie kama hii virus imekuja kutufungua akili zetu, binadamu tuwe pamoja, mkono kwa mkono. Asante sana ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, nawapendeni.